Serikali imepongeza juhudi zinazofanywa na mfuko wa pensheni wa PSPF kubuni huduma zinazoendelea kuboresha huduma sekta ya hifadhi ya jamii nchini na hivyo kuvutia wengi kujiunga na mfuko huo. Tunarejea tena kwake Kuringe Mongi kwa taarifa zaidi.
Pongezi hizo zimetolewa mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Mizengo Pinda wakati alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa nne wa wadau wa PSPF na kutaka juhudi hizo za ubunifu ziendelezwe ili wananchi waendelee kunufaika na kuwepo kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini.
Mfuko umeanzisha fao jipya la uzazi kwa wanachama ambalo litazinduliwa rasmi leo tarehe 18 mwezi wa pili 2015 mara baada ya ufunguzi wa mkutano huu wa wadau. Pili, mfuko umeanzisha mkopo wa elimu kwa wanachama ambapo mwanachama anaweza kukopa kwa ajili ya kujiendeleza kielimu katika ngazi yoyote ile.
Pamoja na pongezi hizo, Waziri Mkuu hakusita kuihasa au kuuasa uongozi wa mfuko huo kuyafanyia kazi malalamiko yanayojitokeza juu ya utendaji mzima wa mfuko huo, hasa katika muda wa utoaji wa mafao ya wanachama waliostaafu.
Kwamba upo usumbufu mkubwa katika kupata taarifa sahihi kutoka kwenye mifuko. Lakini pia yako malalamiko kwamba upo ucheleweshaji mkubwa katika malipo ya pensheni pale ambapo mfanyakazi au mwanachama anapostaafu. Lakini lipo tatizo vile vile la wanachama kutoridhishwa na faida za uwekezaji.
Aidha, Bwana Pinda alichukua wasaa huo kuelezea hatua mbalimbali ambazo serikali inazichukua kuhakikisha madeni yanayodaiwa na mfuko huo yanalipwa katika muda mfupi ujao ili kuwezesha mfuko huo pamoja na mengine kuendelea kustawi huku ikiwahudumia wanachama wake. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.